Duniani tunamoishi kuna miungu mingi. Kuna miungu mingi. Mingi tu. Mingi. Niliwahi bahatika kwenda India na fulani. Wakati nilipokuwa natembezwa kwenye mji, nikaona kila gari hapa kwenye dirisha, hapa kwenye side mirror wamewekwa mdoli. Kila gari, hata ile ambalo nilikuwa natembezwa nalo. Na kuna mahali tulifika magari yote yakasimama. Yakasimama kabisa. Kukawepo na traffic jam kubwa kabisa. Nikamuuliza dereva kuna nini? Akaniambia Mungu anapita. Nikamuuliza yupi? Akaniambia yule. Nilipoangalia kumbe ni ng'ombe anapita. Nikasema Mungu wangu. I say, sisi wa Masai tungemchangamkia huyu sasa hivi. Sasa hivi tumekula nyama hapa. Yaani magari yamesimama mpaka isikizia kinachopita kinachokatiza barabara ni ng'ombe, na kwao ng'ombe ni Mungu. Haya, baadaye Mungu wao akapita, tukaendelea na safari. Nikauliza sasa aka kamdoli kazi yake ni nini? Akaniambia ukiona huu mdoli ni kamungu. Nikamuuliza kakusaidia nini? Yule dereva akaniambia kuna watu wenye macho mabaya. Sasa sijui na huku kuna watu wenye macho mabaya, sijui. Kuna watu wenye macho mabaya. Sasa hayo macho mabaya yanazuiliwa. Wakikuangalia namna hii, huo ukali wa macho mabaya yanazuiliwa na haka kamdoli. Nikasema Mungu wangu, tumeisha. Nikataka niseme niteremke tu nitembee kwa miguu, lakini sasa magari yote yana mdoli. Kamuomba Roho Mtakatifu tu niambie, nimepanda gari ya miungu, naomba unisaidie.